Naam, mtazamaji wa Trend Sport bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo kiukweli vinazidi kumake headline huko mtandaoni, na this time around bwana, tunataka tuzungumze kuhusiana na maoni ya mashabiki, jinsi ambavyo walivyoumizwa na kitendo cha klabu yao ya Simba Sports Club kuwa wakichezea kipigo mara kwa mara, hususan wanapokutana na klabu pinzani, watani wao wa jadi, nazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Kwa mujibu wa mashabiki wanadai kwamba kufungwa na Yanga kila msimu ni kitendo ambacho kimewachosha. Bwana, Yanga inaendeleza ubabe wake mbele ya Simba Sports Club kwa mara ya sita mfululizo baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii uliopigwa siku ya Jumanne uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Halfway there, we're keeping focus on that.
Bao pekee la mchezo huo lilifungwa na Pacome Zouzoua mnamo dakika ya 54 mara tu baada ya kuingia dimbani baada ya kipindi cha pili kuanza. Bwana, lakini pia vilevile likiipa Yanga taji na kuongoza maumivu kwa mashabiki wa Simba ambao sasa hivi bwana wamekuwa wakisubiri ushindi mbele ya watani wao hao wa jadi kwa muda mrefu.
Now we are one, and like you.
Baada ya mchezo ni kwamba mitandao ya kijamii iliwaka moto kweli kweli, hasa ukurasa mbalimbali wa Instagram, kurasa mbalimbali za Instagram. Ni kwamba mashabiki wamekuwa wakionyesha hisia zao kali za huzuni na hasira, wengi wao wakiwa wanalaumu wachezaji, benchi la ufundi na hata viongozi wa klabu hiyo ya Simba. Mmoja kati ya mashabiki bwana aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Simba ni moyo wetu, changamoto ni za muda tu, lakini ushindi ni wa milele. Semeni pamoja na simameni pamoja, tusimame pamoja na pia vile vile msitukatishe tamaa.
I wanna feel the love.
Lakini pia vile vile wengine walikuwa wakionyesha kukata tamaa kabisa. Kwa mfano, baada ya mechi ile ya juzi juzi tu ni kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mimi nimetoka kununua jezi tatu, sasa nazivaa vipi? Wachezaji wehu kabisa, yani wachezaji wetu ni laini, hawana ushindani, kufungwa na Yanga kila msimu tumechoka. Kwa kifupi ni kwamba mashabiki wengi sana walielekeza lawama zao kwa kocha wakidai kwamba hana falsafa ya Simba na pia vile vile anawaamini wachezaji wabovu. Anakuambia kwamba kocha anaamini wachezaji wabovu, kocha amemng'ang'ania Kibu na Ahoua wakati hawa wameshindwa. Hatuna mfumo wa kueleweka, hatuwezi kufunga. Huyo kocha pia vile vile hatufai, uwezo wake umeishia hapo.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Hiyo ni kwa mujibu wa jambo ambalo limetokea siku ya juzi katika dabi kati ya Simba na Yanga katika kombe la Ngao ya Jamii. Ni kwamba mashabiki wa Simba wamekuja juu, wamemind kweli kweli, mpaka leo hii bado wanasononeka.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Wengi wao pia wamekuwa wakilenga moja kwa moja tatizo kwamba lipo kwa viongozi tangu Gomes de Rosa aondoke, hakuna tena kocha anayeweza kuchezesha mpira mzuri kwa wachezaji hao wa Simba. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, tunapewa makocha wanaoamini kupiga mipira mirefu, mfano mfumo wa kizamani kabisa huu, hatutafika popote. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kwa mujibu wa mashabiki wa Simba wameona kwamba makocha wanaamini sana mifumo ya kupiga mipira mirefu, na wakati kwa mifumo hiyo ni mifumo ya kizamani na hawawezi kufika popote.
Shine. Now we are halfway there, we're keeping focus on.
Hata hivyo pia vile vile mashabiki kadhaa walisisitiza uvumilivu na imani. Kwa mfano, kuna shabiki amesema kwamba bwana, huu ni msimu wa maumivu, furaha inakuja, Simba nitakuwa na wewe kila hali. Matokeo haya bwana yanaacha presha kubwa sana kwa kocha na wachezaji wa Simba kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu, huku Yanga wakionekana kujiimarisha zaidi katika ubabe wa soka hapa Tanzania.
Night away. Now we are one, and like you, I want you.
Naam, so ukiwa kama mdau, nawe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba ubovu uko wapi, nini kifanyike? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.